Mungu kwa wakati mwingine uliotupatia wa kwenda kujifunza maandiko yako. Karibu ukatufundishe na tukaweze kuyaishi yaliyokuwa sawasawa na mapenzi yako, ni katika jina la Yesu, amen.
Amen. Karibu sana Mr. Brian katika somo la kwanza, jinsi ya kusoma Zaburi. Tunasomaje Zaburi?
Naam, asante sana ndugu mwenyekiti. Katika somo la kwanza, jinsi ya kusoma Zaburi. Tunapoanza kuielewa kitabu cha Zaburi, kwanza tafsiri tu ya jina lenyewe Zaburi. Ukija kwenye maandiko ya Kiebrania inasema Tehillim, maana yake sifa. Unapotafakari kwamba sifa, kwa nini sifa, kwa nini sifa, sifa kwa nani? Kitabu cha Zaburi kinajaribu kutuelekeza namna ya kumsifu na kumshukuru Mungu. Unapoangalia kwamba ni kitabu ambacho kimeandikwa na waandishi mbalimbali, kimeandikwa na watunga mashairi, kimeandikwa na wafalme, kimeandikwa na watu wa kawaida, lakini pia kimeandikwa hata na makuhani. Lakini pia ni kitabu ambacho kinatupa tumaini wakati tunapitia changamoto. Ni kitabu ambacho pia kinaungana nasi katika wakati ambapo tunasifu na kumshukuru Mungu. Naam, kitabu cha Zaburi pia upekee wake ni huu. Tunaposoma Biblia na kusoma vitabu mbalimbali katika Biblia Takatifu, kitu ambacho mara nyingi tunajifunza ni kwamba zinatupa maelekezo. Tofauti na kitabu cha Zaburi ambacho mara nyingi kinazungumza pamoja nasi au kinazungumza kwa niaba yetu. Yaani ninaposoma kitabu cha Zaburi ni kana kwamba ni maombi yangu binafsi, ni kana kwamba iliandikwa pale ili mimi nitumie hii ombi kumsifu na kumshukuru Mungu. Naam, sasa tunapoangalia somo la kwanza, jinsi ya kusoma Zaburi, naweza nikazungumzia kwa namna tano tofauti ambayo tunaweza tukazungumzia jinsi ya kusoma Zaburi. Kitu cha kwanza cha kuelewa ni kwamba kitabu cha Zaburi, pamoja na kwamba mara nyingi tunaitafakari kana kwamba ni maombi ya mwandishi au mtunzi wa Zaburi, kitu ambacho lazima tukizingatie ni kwamba hakikuandikwa kwa uvuvio wa wanadamu. Hapana, hakikuandikwa na watu ambao wanakumbwa na mauti. Hapana, waliandika tu wanadamu, lakini walivuviwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kama tunavyosoma katika kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21 kwamba kila andiko ambalo liko kwenye Biblia lilitokana na uvuvio wa Roho Mtakatifu. So tunaposoma kitabu cha Zaburi, pamoja na kwamba tunaweza tukawa tunasoma uzoefu wa watu wa Mungu ambao walipitia katika changamoto mbalimbali, tugundue kwamba waliongozwa na Roho wa Mungu katika uandishi wa kitabu hicho. Na kitu cha pili ambacho tunaweza tukazungumzia ni kwamba tunapoangalia swala la ibada linapozungumziwa katika kitabu cha Zaburi, tugundue kwamba pamoja na kwamba tunajifunza kitabu cha Zaburi, yapo mambo mengi ambayo tutakao tuzingatie. Hichi kitabu kilitumika katika ibada ya mtu binafsi, lakini pia kilitumika katika ibada ya jumuiya, kwa maana hekaluni ilitumika kwa ajili ya ibada. Umuhimu wake ni kwamba hata pale ambapo wana wa Israeli walikuwa wanasafiri kuelekea hekaluni, ukisoma katika somo mojawapo inazungumzia mahujaji, watu walipokuwa wanasafiri kwenda hekaluni, kuna zaburi baadhi ambazo zilitumika. Tunapogundua kwamba pale ambapo hekalu linatiwa wakfu, kitabu cha Zaburi, zaburi ziliimbwa na kutumika. Kama tukisoma katika kitabu cha Samuel wa pili sura ya 23. Hii ni baadhi tu ya sehemu ambazo zaburi zimetumika, lakini tunapoangalia kitabu cha Zaburi pia tunakutana na huyu mtunga Zaburi. Walikuwa wanadamu kama sisi na walipitia changamoto kama sisi, lakini cha tofauti ni hii, imani yao ilikuwa thabiti kwa Mungu, na Mungu alitumia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Pamoja na kwamba walikutana na changamoto, tunakuja kugundua kwamba Mungu anatumia hiyo hiyo changamoto kuzungumza nao, na kwa kupitia vitabu hivyo tunapata maombi ambayo naweza nikasema kwa lugha ambayo mimi mwenyewe binafsi, kuna wakati ambapo unapitia changamoto, huna maneno mazuri ya kuyaweka zaidi ya yale ambayo unakuta katika kitabu cha Zaburi. Unapoiangalia Zaburi ya 51 katika ombi la toba ya Daudi, ni zaburi moja ambayo ukiwa katika wakati mgumu na unapotafuta namna ya kurejea kwa Mungu, ni zaburi ambayo inatia moyo sana. Lakini tugundue pia tunaposoma kitabu cha Zaburi, uliandikwa katika ulimwengu ambao haukuwa mkamilifu, na watu walioandika walikuwa wanadamu kama sisi, walipitia changamoto ndiyo, lakini tugundue kwamba ulimwengu uliowazunguka uliwafanya mara nyingi kukata tamaa. Lakini kuonyesha kwao kukata tamaa katika kitabu cha Zaburi hakukuishia hapo. Mara nyingi tunaposoma kitabu cha Zaburi tutakutana na wakati maneno magumu kwa wakati fulani, lakini unaposoma sura hiyo ukaifikia mwisho wake, unaangalia tumaini la mtunga Zaburi ni kwamba wanaitegemea Mungu kuja kuibadilisha hali hiyo na changamoto hiyo. Jambo la mwisho ambalo ninajaribu kuzungumza na kitu ambacho nimejifunza katika kitabu cha Zaburi, tunapojifunza kitabu cha Zaburi tugundue pia ni maombi yaliyovuviwa. Ni maombi yaliyovuviwa. Tunakutana na maneno kama "E Bwana, mfalme wangu, uisikie sauti yangu, uniokoe katika hali yangu." Haya ni maneno ambayo mara nyingi yanatumiwa katika maombi. So tunapojifunza kitabu cha Zaburi tugundue mambo kama hayo kwamba ni maombi ya watunga Zaburi walipokutana na changamoto. Ni wanadamu kama sisi, waliishi katika dunia ambayo ilijaa uovu na dhambi, lakini tumaini lao lilikuwa thabiti kwa Mungu.
Asante sana Mr. Brian.
Ambao ndo kwanza mmejiunga nasi, ametupitisha katika somo tu la kwanza ni jinsi gani ambavyo tunapaswa kuisoma Zaburi. Bila shaka napaswa kusoma Zaburi ikiwa ni sehemu ya maisha yangu sasa. Mungu akubariki sana.
Amina.
Wakati tunaenda katika somo la pili, naweza nikawaruhusu walimu wa watoto wakaenda pia pamoja na watoto kwa ajili ya kuendelea kujifunza lesoni za watoto katika kanisa lao. Mungu awabariki sana. Karibuni katika somo la pili. Tuko na Miss Witness. Tufundishe sisi kusali. Nadhani nini ambacho tulipata katika somo la pili? Kwamba hatujui kusali kiasi hicho, au Zaburi anasema nini kwa habari hii ya kusali? Karibu madam.
Asante sana. Kwa ufupi naweza nikasema Brian ni kama pia amegusa somo la pili, tufundishe sisi kusali. Kichwa kilikuwa hicho. Fungu la ukariri linatoka Luka 11:1, anasema ikiwa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake kusali. Mwandishi anasema kwamba watu wengi, ikiwa ni tamaduni kubwa ya Wakristo au jamii kubwa ya Wakristo, wamekuwa wakiamini kwamba maombi ya kuomba moja kwa moja, yani mfano niseme tuombe kama ambavyo tunaombaga siku zote, mfano niseme tuombe sijui Mungu na vitu kama hivyo na kuendelea, yamekuwa ni maombi ambayo yameaminika kwamba yana nguvu zaidi na ni kama yanakuwa yamevuviwa. Lakini mwandishi anasema njia bora zaidi ya kupeleka sala zetu kwa Mungu ni pamoja na kugusa nukuu za Zaburi. Mwandishi ametuasa kutumia Zaburi katika kujifunza kusali. Wakati Yesu anawafundisha wanafunzi wake kusali, aliwapa fomati ya sala inayopatikana katika kitabu cha Mathayo, lakini ile fomati ya sala ndio ambayo pia inatumika hata katika baadhi ya mafungu ya Zaburi. Mfano wa hizo sala ni Zaburi ya 44, lakini pia Zaburi ya 22. Ukirejea katika hizo Zaburi zinakuongoza namna gani watu wa zamani au wana wa Israel kwa ufupi walikuwa wakimuomba Mungu. Hivyo mwandishi alitoa wito hata katika kwetu leo sasa namna ya kuishi Zaburi, kwamba tutumie zile nukuu za mafungu, tutumie sura za Zaburi zikiwa ni kama maombi yetu kwa Mungu. Bwana awabariki.
Asante sana. Tusisahau kuishi Zaburi, ikiwa ni sehemu ya maombi, ikiwa ni sehemu ya sala pia. Nimebarikiwa sana katika masomo haya. Tuko na mzee wetu, mzee Yoshua Oweli. Mara kadhaa pia umetubariki katika kipindi kile cha lesoni juma hili. Hebu tuambie mzee wetu, tulipata nini katika somo la tatu? Bwana ametamalaki. Kitu gani ambacho tulipaswa kuondoka nacho katika somo la tatu?
Ya, katika somo la tatu, kitu ambacho tunatoka nacho hapo ni namna ambavyo tunapaswa kumtii Mungu na kumhimidi Mungu na kumsifu Mungu na kumwabudu, maana ametamalaki katika kila nyanja. Ukiangalia katika uumbaji pia Mungu ametamalaki. Ukiangalia hata katika kutoa hukumu za haki Mungu ametamalaki. Ukiangalia hata kusimamia sheria zake Mungu ametamalaki. Kwa hiyo Mungu wetu ametamalaki kila mahali. Ukiangalia hata katika afya zetu, hata katika kutenda kwetu, Mungu ametamalaki. Kwa hiyo Zaburi inatuelekeza kwa Mungu kwamba tunapaswa kumsifu Mungu kwa kila aina ya kila kitu anachotutendea katika maisha yetu.
Yaani unataka kusema kwamba mahali popote pale Bwana yuko.
Bwana yupo, ametamalaki.
Ukanikumbusha kidogo, somo hili limenikumbusha habari ya Yona. Hata akiwa katikati ya vilindi vya maji, bado Bwana alikuwepo pia.
Yupo, alikuwepo.
Labda mpenzi mtazamaji na mshiriki ambaye uko pamoja nasi, unadhani kwamba ni mahali gani Bwana hayuko pamoja nawe? Nikutie moyo kwamba katika kitabu hiki cha Zaburi kimetusogeza zaidi miguuni pa Yesu. Tusiwe na hofu, iwe gerezani, kazini, wakati wa shida, Bwana ametamalaki, yuko pamoja nasi.
Amina. Asante. Nasi.
Na mimi ni wasii tusisahau kuishi Zaburi. Somo la nne, Bwana anasikia na kuponya. Niliwahi kupitia uzoefu mdogo Mr. Tanda.
Nikiwa na rafiki yangu nikimsimamia kwa habari ya matibabu yake. Madaktari kadha wa kadha walikuja wakazunguka kile kitanda, hawakupata mishipa. Kwa mara ya kwanza nasikia ombi gumu kidogo. Aliomba, Mungu chukua roho yangu. Lakini somo la nne anasema Bwana anasikia, sio kusikia na kuponya pia. Kitu gani tulipata katika somo lile la nne, Mr. Tanga?
Kitu tulichokipata katika somo hili la nne, Bwana anasikia na kuponya, ilijengwa msingi wake katika fungu lile la Zaburi 34 mstari ule wa 17 ambalo lilikuwa linasema, walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao. Ni kweli hata katika uzoefu wa mtu binafsi kuna wakati unapitia mazingira ambayo unaona ni kama Mungu hakusikii kabisa na utafikiri amekuacha, ama kama hajakuacha basi huko mbinguni hayupo wala haishi. Lakini tulipata udhihirisho katika mafungu mbalimbali ya Zaburi. Kwa mfano Zaburi ile 139 mstari wa kwanza mpaka wa 18, moja ya mafungu ambayo pia yalinitia moyo ni lile fungu lililokuwa likisema, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu wazo langu tokea mbali. Ni jambo ambalo lilinitia moyo kuona kumbe Mungu anafahamu hata mifupa iliyoko katika mwili wangu. Lakini Mungu pia anaonekana yeye ndiye anayetutunza maisha yetu yote. Kwa nini? Anasema hata tuacha, hata uacha mguu wako usogezwe. Ukisoma Zaburi 121 mstari wa 3, hapa tunaona Mungu ndiye anayesimamia safari ya maisha ya mwanadamu hapa duniani. Lakini pia kuna mafungu kama vile yanaonyesha Mungu ndio mlinzi wetu katika hoja zile zinazoonyesha kwamba uvuli wako, ikituletea katika taswira ya ile nguzo ya wingu ambayo ilikuwa ikiwafunika wana wa Israeli walipokuwa wakisafiri kutokea jangwani, kutokea Misri kwenda jangwani. Mungu anaonekana alikuwa pamoja nao. Ukisoma kutoka ile sura ya 13 mstari ule wa 21 mpaka 22. Lakini unapopata shida, kama rafiki yetu mwalimu alipozungumza, Zaburi inaonyesha kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Zaburi ya 31 mstari ule wa kwanza, nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele. Kinachosikitisha ni pale Mungu anapowaangalia wanadamu na kuona ni kana kwamba kabisa hawana mpango wa kumsikiliza yeye. Tuliona Mungu akiwa physically hapa duniani, Yesu Kristo anaulilia Yerusalemu. Ukisoma ile Mathayo sura ile ya 23 mstari wa 37, kwa masikitiko na kufadhaishwa kabisa, Yesu anasema, E Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo vifaranga pamoja naye vyake chini ya mbawa yake, lakini hamkutaka. Hata hivyo, pamoja na kwamba Mungu anasikia na kuponya maombi yetu, lakini pia anatamani sisi chini ya mbawa zake, na huo ndio mpango wa Mungu wa kutusikia, lakini pia na kutuponya. Asante.
Umechokaje, umesumbuka ni moja ya nyimbo za Kristo mashuhuri sana, na ukiendelea kuimba huo wimbo utakwambia mwambie tu Yesu shida yako. Ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe ambaye unatufuatilia, somo la nne lilikuwa linatuambia Bwana anasikia na Bwana anafanya nini? Anaponya.
Anaponya.
Katika shida yako, katika sumbuko lako, usichoke kumwambia Yesu. Unajua yumkini umetafuta kazi, umetembea sana mpaka viatu vimepinda, mtu wa Mungu, usichoke kumwambia Bwana. Mungu akubariki sana. Shule ya Sabato Sakina robo ya kwanza.
Tuishi Zaburi.
Shule ya Sabato Sakina robo ya kwanza.
Tuishi Zaburi.
Tuishi Zaburi.
Tuendelee kuishi Zaburi. Niwashukuru sana walimu ambao wamedumu kuwa pamoja nasi na kutupitisha walau kwa muhtasari katika masomo haya.
Wale ambao kidogo mmechelewa, masomo haya mnaweza mkayapata pia katika YouTube channel ya SakinaSDA Church. Utapata masomo yote haya kwa neema ya Bwana. Basi niwashukuru sana walimu. Wakati pianisti anaendelea kutuondoa mahali hapa, nipende kuwakaribisha na tujiandae kwa muhtasari wa somo la 5 mpaka la 8. Na Mr. Edwin pamoja na Mr. Magengeli watadumu kuwa pamoja nasi mahali hapa. Madam Witi, tafadhali utadumu kuwa pamoja nasi pia pamoja na Mr. Mandago. Jamani, mimi niwashukuru sana na Bwana awabariki sana. Msisahau kuishi Zaburi.